Ili nikapate kunena na moyo wako katika ibada hii. Kwa hivyo wewe ambao nimetumwa kwako, ningependa unialikie rafiki yako pia ili akapate kubarikiwa na nafasi hiyo ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uwezo wake. Na kabla sijaingia kwa neno, ningependa nipate kuomba na ili tukaweze kuingia katika neno. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Mfalme, ninakuinua na ninakutukuza. Jehova Jireh, umetukuka, umeinuliwa sana kwa sababu Bwana ya ibada hii. Nabariki kila mmoja Bwana anayepata neno lako na atakayekuja kulipata Mfalme, katika taifa letu la Kenya na hata wote walio nje ya Kenya. Baba, nabariki neno hili tunaposhiriki, ukapate kunena nasi katika jina la Yesu. Tunaomba na hata na kuamini. Sema amina mahali popote pale ulipo. Basi ni furaha yangu kuwa na wewe katika ibada hii, na ninaamini ya kwamba utabarikiwa. Jina langu ni Apostle Daniel G.M na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. That's hayo ndio madhabahu Bwana ameniaminia, na nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo, na zaidi ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana na amenibariki na jamii. Ningependa basi niingie kwa neno siku ya leo, na naomba tu nipe sikio lako ili tukaweze kufundishana. Kuna ufahamu ambao Mungu amenipatia. Katika hiyo ufahamu ambayo Mungu amenipa ni vizuri tukaweze kushare. Maandiko inasema kwamba naye chuma hunoa chuma. Kwa hivyo unaweza kuwa unajua, lakini kuna kiwango fulani ninaweza kuwa nimejua kukuliko ili nikufundishe. Bwana asifiwe sana. Hata mimi huwa nakaa chini nasikiliza wahubiri wengine, nasikiliza vile wanaenda wanahubiri aje. Kile kizuri nachukua, kile ambacho si kizuri kwangu ninaachana nacho. Kwa hivyo na wewe ninaweza fundisha ikawa kuna kitu kizuri ambao utakayesikia kutoka kwangu, na ili ukaweze kusaidika na hicho ambacho ninakufundisha. Basi topic ya leo nataka kuongea sacrifice, touch the heart of God. Sacrifice touch the heart of God. Dhabihu inayomguza Roho wa Mungu. Dhabihu inayomgusa Roho wa Mungu. Tuanze pale katika kitabu cha Hebrews chapter number 13 verse 16. Hebrews chapter number 13 verse number 16. Biblia inasema msisahau kutenda mema na kusaidiana, maana hizo ndizo dhabihu zinazompendeza Mungu. Msiache kuweza kusaidiana ama kushirikiana. Hizo ndizo dhabihu ambazo zinazomgusa Mungu. Kwa wakati ambapo unapokuwa mtu ambaye ni wa kuweza kushirikiana na wengine wakati wa shida zao, wakati wa kilio chao, wakati wa mateso yao, wakati wa maumivu yao, wakati wanahitaji msaada wako, basi hiyo ndiyo dhabihu ambao inayemgusa Roho wa Mungu. Kuna watu ambao mnapokaa katika dunia hii mnadhani ya kwamba kwa sababu labda umeokoka, wacha niongee na waokofu. Unaweza sema kwamba sihitaji watu, lakini let me tell you my brother and my sister, kuna wakati utahitaji watu, na wakati utahitaji watu ndio utajua kuna umuhimu ya watu. Kuna mahali Mungu haumhitaji, unahitaji mwanadamu. Kuna mahali inafikanga uhitaji Mungu, unahitaji watu. For example, ukikufiwa uhitajiingi Mungu hapo. Huwezi sikia Mungu akikuja hapa akikufariji. Utahitaji watu wakuje wakufariji. Kwa hivyo hakuna jambo ambalo linagusa Mungu ama hakuna dhabihu ambayo inagusa Mungu anapoona ya kwamba unashirikiana na wengine. Unashirikiana na wengine na kutenda mema. So wakati ambapo unapotenda mema na kushirikiana na hao wengine, basi uelewe ya kwamba hiyo ndiyo tabia ambayo inayogusa Mungu.
Unajua watu wengi wanaposikia dhabihu wanafikirianga dhabihu ni pesa peke yake. Who told you? Eh? Sifuna anasema ya kwamba who has told you? So mimi nakuuliza, who told you ya kwamba dhabihu Mungu anahitaji ni pesa peke yake? Na akijua pesa ulizo nazo si zako, ni za Mungu. Mungu ndiye amekupatia hizo pesa. Unajua ni kama vile katika taifa letu la Kenya tunatoa tax. Tunapotoa tax, tunapopeana kwa wale viongozi ambayo wanayotuongoza, zile pesa si zao, ni pesa zetu. Ni vile tu tumezoea sisi kuwasifu. Tukiona kama ni MCA amekuja tunampigia magoti. Tukiona sijui ni senator, sijui tukiona rais tunampigia magoti. Na zile pesa ako nazo ni zetu. Yaani haikuja tu atufungulie ka kisima tu hivi tunampigia makofi. Hii na ni haki yetu kwa sababu ni pesa zetu. Unajua ni kama unapea mtu kitu yako alafu ukiendea unamwanza kumsifu ndiye akupatie. No. Ni haki yako kwa sababu ni kitu yako yenye ulimpatia. Umeiona landlord akikuja kwako akikuja ukusifu ili umlipe pesa? Maana ni haki yake anakudai. Kwa hivyo hana haja ya kukusifu. Lakini sisi tunasifu viongozi mpaka wanaona kana kwamba ni mbinguni wako. Ndio maana wanakuanga wanatudharau. Sasa wakati ambapo tunapotenda mema na kushirikiana ni dhabihu ambayo inagusa Mungu. Kwa hivyo tunapopeana Mungu katika hali ya kushirikiana na kutenda mema kwa wengine, basi tuelewe ya kwamba ni dhabihu ambayo inamgusa Mungu. Na kila ambacho tunachopeana kwa watu, kesho tutakachohitaji, hicho ndicho tutakachopewa. We have to know that. Kama wewe ulipeana ulipeana madharau, hayo ndiyo utakayovuna wakati ambapo utahitaji kusaidika. Hayo ndiyo utahitaji na utayapewa hayo. Wakati ambapo utakapopeana mazuri ama utakapopeana kupeana mema, hayo mema ndiyo yatakayokupata. Hayo tu ndiyo yatakayokupata. Sasa jana niliona CS wa Interior amesema kwamba hakuna maandamano imekuwa mzuri kama hii ya jana. Imekuwa mzuri sana. It is okay. Lakini kuna watu wamekamatwa wakifanya nini na maandamano ilikuwa mzuri? But anyway, that is not my message. My message is this. Ya kwamba wakati ambapo tunapotenda mema, utendee yule ambaye mnyonge mema, utendee yule ambaye anahitaji mema. Hilo ndio dhabihu ambalo linalomgusa Roho wa Mungu. Kuna watu ambao mmetoa dhabihu lakini hazijaigusa Roho wa Mungu. Kwa sababu ya kwamba hata kama mtawasaidia, mtawasaidia kwa kujisifu. Ah, kama sio mimi hangeishi. Kama sio mimi hata hiyo shida ingeisha. Lakini unasahau ya kwamba ni jukumu lako kusaidia kwa kutenda mema, because hiyo ni dhabihu unatoa kwa Mungu, sio kwa watu. The moment utatoa kwa sababu ya kusaidia watu, eli mpendo ununue mahamri ukule, hiyo story usahau, usahau. Kwa sababu tayari utakuwa umelipwa. Utakuwa umelipwa the moment siku ile utasaidia mtu. Alafu unaenda hapo kwa majirani unawaambia, unajua kama si mimi nilikuwa namsaidia, hangeweza kufika hapa. Labda tuseme ati sijui tuseme wacha nitumie tu unampikianga. Sasa unasema kama sio mimi nilikuwa nampikianga hata angekuwa anakaa njaa. Si ungeacha kupika uone kama atakaa njaa. Kuna mtu wa Mungu aliacha kuna mwanadamu alimpikia. Kunguru alipewa nyama na akapepa mkate akapeleka. Jiulize ilipikiwa wapi? Na mpaka ikapelekwa. So the moment unapotenda mema na kushirikiana na watu katika dunia hii, that is the sacrifice that touch the heart of God. Hiyo ndiyo dhabihu inamguza Mungu. Hiyo inapita hata kutoa pesa zako kutolea Mungu. Dhabihu ambayo inamgusa Mungu. Bwana asifiwe sana. The sacrifice that touched the heart of the Lord. Katika kitabu kile cha Genesis, wacha turudi hapo. Genesis chapter number 8 and verse number 20. Tusoma hapo na wewe to 21. Genesis ni mwanzo kwa Waswahili wetu kule Mombasani na Tanzania. Genesis chapter number 8 and verse number 20 to number 21. Biblia inasema hivi: Noa akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu, akatoa mmoja katika Kila aina ya wanyama walio safi na ndege aliye safi, akamtabikia Mungu sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Verse number 21. Harufu nzuri ya dhabihu hiyo ikampendeza Mwenyezi Mungu, naye akasema moyoni mwake, kamwe sitailani tena nchi kwa sababu ya binadamu, najua kwamba mawazo yake ni maovu tangu utoto wake, wala sitaangamiza tena viumbe wote kama nilivyofanya. Kama nilivyofanya. Huyu ni mtumishi wa Bwana. Na katika hiyo amemtolea Mungu dhabihu. Amemtolea Mungu dhabihu. Na wakati alipomtolea Mungu dhabihu, maandiko yanasema ya kwamba alipotoa ile dhabihu, basi ikagusa roho wa Mungu. Ikagusa roho wa Mungu. Na ilipogusa roho wa Mungu, maandiko yanasema ya kwamba Bwana akasikia harufu nzuri. Na dhabihu gani hii ambayo Nuhu alipotoa ikagusa roho wa Mungu? Nuhu anatoa dhabihu ambayo hiyo dhabihu unakuta ya kwamba ni dhabihu ambayo ni mnyama aliye msafi na ndege aliye msafi. Kwa hivyo Nuhu hakupata kuleta dhabihu kwa sababu ya kwamba watu wanatoa dhabihu. Unajua wewe katika kanisa unaloshiriki, maana naongea na kanisa zote wale ambao mnanisikiliza, because you believe maximum only peke yake. Wakati pastor anaposema leta dhabihu, ndio unawekanga bahasha yako, dhabihu unapeleka. Kwa sababu ya wengine pia wanapeleka. Na ndio maana unapoona katika kipindi cha kutoa sacrifice, unaonanga watu kwanza wanangojeanga mwingine aende. Unasikia pastor anasema leta dhabihu zenu, watu wanakaanga mpaka aone mwingine ameenda ndiye afuate, because anatoa kwa sababu ya watu wengine. The big number wanatoa dhabihu si kwa sababu ya kwamba watolee Mungu. Wanatoa ni kwa sababu watu wawaone. Wengine wanatoa ni kwa sababu ya kwamba pastor aone wanatoa. But you don't know the secret in sacrifice. Na ndio maana Nuhu anamtolea Mungu dhabihu ya wanyama walio safi. Leo hii ukiwa na ng'ombe 10, wewe utaitoa moja. Hizo zingine ni zako. Utachukua ile kwanza yenye imekonda, ile mifupa inaonekana nje hivi. Kule kwetu tunaitanga likongo. Sasa hiyo ndio namtolea Mungu kama dhabihu. Lakini ile ambayo inanona, hiyo utasema wacha hii kae kae. Hata Mungu wewe utaelewa tu, hii ndio niko naye peke yake hapa mzuri. But hiyo hiyo mzuri hiyo ndio Mungu anayehitaji ili iguse moyo wake. Sasa wakati Nuhu alipotoa dhabihu, maandiko yanasema ya kwamba naye hiyo dhabihu ikagusa moyo wake, na akasema kwa moyo wake ya kwamba sitaharibu tena nchi, sitaangamiza tena watu hawa vile nilivyofanya, maana nimejua watu hawa tangu totoni mawazo yao ni mabaya. Ni nini kilichofanya Mungu mpaka agairi aache kuua watu kwa maji tena? Ndio naona leo hii ya watu hawakufangi kwa maji vile Mungu alifanya wakati ule wa kina Nuhu. Sasa hii huwezi ona Mungu akileta maji ati ijae katika dunia hii iue watu. Hawezi leta hiyo. Kwa nini alibadilisha nia yake ya kuangamiza watu katika mambo ya maji? Ni kwa sababu ya dhabihu. Sasa kuna hali ambao lazima ujue ya kwamba mpaka siku ile utatoa dhabihu ambayo itagusa moyo wa Mungu, atasimamisha hizo hali. Lakini kama si hivyo, utaendelea bado kuitana na Mungu. Baba, nikumbuke, wewe ulienda wapi? Ako anakuongojea ufanye kitu ambacho atakuja asikie roho yake harufu nzuri. Kuna watu mumeomba mpaka mumejiuliza Mungu alienda wapi? Mpaka wengine mumesema ni kama Mungu hayuko. Ako. Maana kama Mungu alikuwa hayuko, tungekuwa tumekufa. Hatungekuwa hai leo. Hatungekuwa hai. Lakini kwa sababu ya kwamba Nuhu alitambua ya kwamba siri ya kutoa dhabihu iliyo safi, wanyama walio wasafi, ndege walio wasafi, aligusa roho wa Mungu. Sasa kuna hali ambayo unapitia siku ya leo mpendwa, itahitaji uguse roho wa Mungu by giving your sacrifice. Dhabihu iliyo safi. Dhabihu ambayo ni safi, si dhabihu kwa sababu ya watu wanatoa. Unatoa dhabihu kwa sababu ya kwamba ni jukumu lako kufanya agano lako na Mungu. Haleluya. Dhabihu. Kuna vitu ambao unaweza kuwa unaombea na Mungu hakuji. Hebu nikwambie, mimi ninakwambia hivi mtu wa Mungu. Kama ingekuwa kila kitu Mungu anajibu kwa maombi, I'm a prayer warrior.
I'm a prayer warrior. Mimi nakwambia saa hii hakuna kitu singekuwa naye. Saa hii hata Maximum Grace TV ingekuwa saa hii kwa signet all over the world. Saa hii. Lakini kuna vitu ambazo zinahitaji mpaka uguse roho wa Mungu atumane watu walete fedha. Unanisikia pastor? Unajua sisi mapasta tunapenda kuhubiria watu lakini sisi hatutekelezi. Na ndio nakutanga watu wanatoka nyuma tunawahubiria na tunawaombea na tunakuta kwamba wanapata vitu sisi hatupati. Tutabaki kupegia washirika kwa sababu ya kwamba sisi tunahubirianga watu na sisi hatufanyi. Tunafaa kuwa example ya kupeana. Mimi hakuna kitu sijui kama kuna kitu sijaipeana kwa maisha yangu. Hakuna kitu sijaipeana mimi. Ile kitu peke yake nafikiria sijapeana ni shamba. Haleluya. Na ni vile sijapewa title deed, ningekuwa nimeshaipeana. Ile siku tu napewa title deed ikuwe hivi nimeshika kwa mikono yangu nitaipeana. Sasa kuna vitu ambazo mpaka mpendwa uguze roho wa Mungu kwa kupeana dhabihu. Kuna vitu ambao Mungu hatawahi jibu kwa maombi. Tutaimba ile wimbo inasema anajibu maombi, anajibu maombi, anajibu maombi, twakuamini Bwana. Tutaimba hiyo kumpembeleza hiyo wimbo yote, na tukitoka hapo haki tunarudi vile tulikuwa, mpaka wakati tutakapoelewa the secret in the sacrifice that will touch the heart of the Lord. Nuhu anatoa dhabihu aliye safi, na imekuotiwa vizuri ya kwamba aliye safi, wanyama walio wasafi na ndege walio wasafi. Je, dhabihu wewe unayetoa kwa Mungu ni safi? Si safi si kusema ati imeoshwa. Safi ni kusema ya kwamba the best, nzuri. Hebu niambie saa hii ningekuwa hapa ninakuja kukupigia nimevaa matambara, hata utanisikiliza? Unasema huyu ni wazimu wako hapa. Ama siku moja nitavaa matambara nione kama mtanisikiliza. Nivae tu iko na mashimo mashimo, eh? Ngine sijui kichwa nikae sijui ache, nione kama watu mtanisikiliza. Nafikiri hapo ndio mtafuatilia sana. Siku moja nitajaribu nione. Maana Mungu anataka dhabihu iliyo safi. Dhabihu, the sacrifice. Not just giving, but the best sacrifice. Hiyo ndio inagusa Mungu. Noa alipotoa dhabihu ya kumgusa Mungu, Mungu alisema sasa kuanzia leo sitaangamiza tena watu kwa maji. Na ni mtu mmoja ametoa. Kwa hivyo kuna dhabihu ambayo unaweza ukatoa ikasimamisha maafa yote katika familia yenu. Ikasimamisha magonjwa yote katika familia yenu. Ikasababisha taraka zote katika familia yenu. Ikasababisha kukataliwa kwote katika familia. Mpaka wakati ambapo utaamka. Mpendo, usitoe vile wazazi wako walikuwa wanatoa kwa miungu. Usitoe kama vile mababu walikuwa wanatoa kwa miungu. Wacha tutoe kama Wakristo ambaye wanajielewa ya kwamba wanamtolea Mungu wa aina gani. The sacrifice. Wale watu wa zamani walikuwa tayari kutoa ng'ombe zao kama dhabihu kwa miungu yao. Walikuwa tayari kutoa mbuzi zao kama dhabihu. Wengine hata walikuwa wanatoa wanao. Lakini kisasi hiki unakuta ya kwamba sisi tumejaa maombi mingi. Angalia wale watu wa dini, ile kanisa wanakuanga wamejengea kanisani kwao, ile wanakuanga wamejengea Mungu. Na angalia wale watu ile magari wanasimamisha nayo. Sasa kuja kanisa wa Pentecosto hawa. Hawa wa Pentecosto. Angalia zile kanisa wamejengea Mungu ni za mabati tu. Za mabati, mabati fani fani. Red, sijui ingine inakuwa blue, sijui ingine yellow, sijui ingine white. Yaani mabati fani fani. Na hapo ndio wanaendanga wanainua mikono. Mungu tubariki hapa. Mungu yupi? Labda ni Mungu wa kuzimu. Lakini kama si Mungu, kama ni Mungu wa mbinguni hawezi fanya vitu kama hizo. Angalia zile magari zinasimama kwa kanisa za mabati na angalia zile magari zinasimama katika nyumba kanisa za mawe. Tofautisha. Enda kwa paa uone zile magari zinasimamanga hapo na uangalie ile paa kama imejengwa ya mabati. Niambie paa unajua imejengwa ya mabati, nionyeshe iko wapi. Na angalia zile magari zinasimama hapo. Angalia zile magari zinasimama hapo.
Basi turudi tuingie katika makanisa ya kiroho. Haya wanaongeanga na ndimi rabashanda mingi hapa. Angalia zile magari zinasimama kwa hizo makanisa. Na uende utofautishe na kanisa za kidini. Uangalie zile magari zinasimamanga hapo. They sacrifice the offer on the road. Hizo ndio zinafanyanga hiyo milango inafunguka. So sisi tunashinda tukisema hapo he wako na majini, na wewe si uende hiyo majini mahali unajuanga inakuanga. Wewe ni nini ambacho umekifanya kinagusa roho wa Mungu ili useme yule mwingine ako na majini? Ni nini ambacho umefanya kinagusa roho wa Mungu akose ukubariki? Yule mtu ambao unasema ako na majini kwa sababu labda amebarikiwa na magari, amebarikiwa na maisha mazuri, wewe unasema ako na majini. Enda umuulize ni nini ambacho umefanya, atakwambia vile anasaidianga watoto kwa children home. Atakwambia vile anasaidia wajane. Atakwambia vile anasaidia mayatima. Atakwambia vile anasaidia watu wanaenda kilio kwake. Lakini wewe unakuta ya kwamba yes uko nazo, lakini hakuna kile ambacho unachopeana kwa Mungu. Hakuna mahali ambapo unasaidia mtu ambaye hana uwezo. Alafu yet you are getting you need God to bless you. How? Unless Mungu huyu hayuko fair. Awe naye ni Mungu kama wa serikali, anapeana kwa wale wanampatia kura. Sasa inaweza kuwa ni huyo basi. Lakini kama ni yule Mungu ambaye ninayemjua, Mungu wetu si wa partiality. Mungu wetu ni Mungu ambaye wa kupeana kwa wale wanaohitaji. Unajua mimi nimefanya utafiti katika kanisa la kiroho na katika kanisa la kidini. Alafu nimekaa na marafiki katika kanisa hizo zote. Nimekaa na marafiki hata leo mimi niko na marafiki Waislamu. Na ninawaulizanga za zingine. Na nyinyi ni nyinyi mnatupitianga wapi? Mimi sijaiona msikiti hata moja hivi ya mabati. Kuna mmoja alikuwa ananipea siri ya kwamba wanapigania kujenga msikitini. Lakini wewe tangaza leo kanisa kujengwa, uone vile watu wanakuacha. Kama hawajakomaa watakuacha, utajenga hapo peke yako hiyo kanisa. Lakini misikiti wanapigana kujenga. Mimi najenga. Mimi ndio ninajenga peke yangu. Mwingine anasema haiwezekani. I remember there is a time I was in Nairobi, kule Sinai. Kuna msikiti mmoja ulikuwa unajengwa. Watu walikuwa na shida ya vita kwa sababu ya hiyo msikiti kujengwa. Na si kwamba hawataki kutoa, wanataka mtu mmoja ili ajenge. Anasema ni mimi peke yangu najenga. Na sasa hiyo ni 10 million. Na wewe mwingine anasema hapana, huwezi. Ilibidi mpaka wapatiwe kila mtu atoe nusu nusu. Watu wanne wakajenga hiyo msikiti. Lakini angalia makanisa tu, tunachanga mpaka tunaseka tukichanga kujenga kanisa. Unaanza kujenga kanisa ukiwa na miaka 30, unajenga mpaka 50 years. The reason why people they don't know the giving, the sacrifice that the heart of the Lord. Hawaelewi. Na ningependa mtu wa Mungu, Mungu akupe roho wa kuelewa dhabihu ambao unaweza ukamtolea ili ikaweze kugusa moyo wake. Haleluya. Katika kitabu cha Genesis chapter number 4 verse number 3 to number 5. Biblia inasema baada ya muda fulani Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu dhabihu kutokana na mazao ya shamba. Naye Abeli akamtolea Mungu dhabihu ya wazao wake, wazao wa kwanza wa kondoo wake na nyama nono. Mwenyezi Mungu akapendezwa na Abeli na dhabihu yake, lakini hakupendezwa na Kaini wala dhabihu yake, bali Kaini akakasirika sana na uso wake ukakunjamana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Kaini na Abeli ni mandugu na wanatoa dhabihu wote. Na Abeli alikuwa ni mtu ambaye ni mfugaji wa mnyama. Na Kaini alikuwa ni mtu mkulima. Sasa wakati ambapo ilipofika Mungu alitaka dhabihu kutoka kwa mikono yao, basi Kaini alipeleka kulingana na mazao yake. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Alipeana kulingana na mazao yake. Lakini Abeli akatoa iliyo ya kwanza katika wazaliwa wake wa kwanza. Katika wazaliwa, the firstborn ndiye alipeana. That is the secret with Abel. Alitoa the firstborn wa mifugo yake. Number 2, siri ambayo Abeli alipata kutoa walionona. Kwa hivyo hakutoa wa kwanza kwa sababu ni wa kwanza, alitoa wa kwanza na walinona. Baba yangu anaitwanga Abeli. Sasa siku moja nilimwambia hivi, unajua jina Abeli Si ni ile walitoa dhabihu hapa ikubariki. Kuna watu wengine mmejipandika ama majina tu na hamfanyi vile hiyo majina inasema. Nikamwambia fanya hivi. Ile shamba uko naye kubwa unapelekanga wapi? Si utolee Mungu ajenge kanisa. Si utoe hiyo shamba na upeane kanisa. Naongea habari ya baba wa kwetu, si wa kwenu. Hiyo shamba uko naye kubwa ya nini? Of course tulitoa kwanza pale kanisa la Katoliki likajengwa na sisi wa Katoliki. Haleluya. Kuna Catholic Parish katika shamba la kwetu. So mimi nilitaka atoe pia kwa sababu shamba liko apeane kwa kanisa la kiroho. Aligeuka akasema ni wakashirikiana na mama. Wakasema nataka kuuza shamba ni kule. Hawakujua kutolea Mungu the sacrifice ambayo itamgusa Mungu. Na mimi nilikuwa naona sababu ya kumwambia atoe hiyo. Lakini licha kwamba jina lake ni Abeli, hapo ndio nilikuwa. Hakufanya kulingana na Abeli vile alivyofanya. Akapeana the best, alipuuza. Alipuuza. Na mimi nikasema wacha mimi nijitolee mwenyewe kivyangu. Yeye abaki na huko. Kuna vitu ambayo inabidi wengine, ukiona familia yenu inakataa kujitolea dhabihu, usisukumane na wao, wewe jitolee, wewe jitoa hapo kwa hiyo madhabahu. Wewe jitoe kwa hiyo shida, wewe waacha wabaki hapo. Maana hawajapata hiyo ufunuo. Hawajapata kuelewa, na kama unajaribu kuwaelewesha basi hawaeleweki, wewe achana na wao. Kuna mahali kwingine huwezi sukumanianga watu. Amen. Sasa Kaini anapotoa dhabihu, maandiko yanasema kwamba Mungu akakataa dhabihu ya Kaini na akamkataa Kaini. Sasa kuna dhabihu ambayo unatoa leo, mpendwa, inagusa roho wa Mungu, anakupenda na anapenda dhabihu yako kama Abeli. Na kuna dhabihu ambayo unatoa, Mungu anaikataa na anakukataa wewe kama Kaini. Sasa sijui kama siku ya leo dhabihu unayoitoa ni dhabihu ya kumpendeza Mungu ama ni ya kumkasirisha Mungu. The sacrifice that touched the heart of the Lord. Sasa ni vizuri mpendwa ukapate kujua siri ambayo iliyo ndani ya kutoa dhabihu iliyonona, dhabihu aliye msafi, dhabihu inayokupendeza wewe itampendeza Mungu. Kila kitu ambacho utamtolea Mungu utasikia hii kitu nimetoa, lakini ai, hata ningeacha. Hiyo kitu ambacho unasikia hivyo ungeacha, hiyo ndio kitu inagusa Mungu. Lakini hiyo natoa tu na hata ikusumbui, that's not a sacrifice. You are just giving because people they are giving, but cannot touch the heart of the Lord. Haiwezi kagusa roho wa Mungu. Amen. Kugusa roho wa Mungu ni lazima uangalie mpendwa, the best unayemtolea Mungu. Sacrifice ambaye inagusa roho wa Mungu. Hata unapoenda kupeleka mtoto wako kwa madhabahu, angalia dhabihu ambayo unaopeleka nayo mtoto wako kwenye madhabahu. Wacha kupeleka dhabihu kwa sababu unapelekea pastor. Hadi kwa sababu unaenda unaona ukitoa dhabihu kubwa hiyo utasaidia pastor, labda basi atanunua suti. Wacha tununue suti sufai. Kwani kuna shida gani? Wewe si hata wewe unanunua suti. Si bora wewe umetoa. Mungu hawezi kuja kwa mlango yako akwambie nipe dhabihu. Anataka dhabihu iende kwa madhabahu na kwako una madhabahu. Kwa hivyo that's why ameinua makuhani akawapatia madhabahu, akawaaminia madhabahu. Tupeleke dhabihu zetu kwa madhabahu. Hata mimi niko na spiritual father, napelekanga dhabihu yangu kwake. Kuna wakati mwingine mambo inanikalia, inabidi nijipeleke hapo kwake, na kama sitaweza nitume dhabihu yangu, nimwambie dad, kuna kitu yangu nimetuma hapo, initetee hapo. Kuna mahali ambapo vita zingine zitakupiga mpaka siku hiyo utatambua, uende kwa madhabahu usimamishe hizo vita. Kuna mahali ambapo ndoa yako itapitia kwenye changamoto mpaka siku ile utaenda kwa madhabahu ujitolee dhabihu kwenye hiyo madhabahu, basi itasimamisha hiyo vita. Lakini kama bado hujaelewa, bado mpendo uko katika hali ya kusukumiwa kutoa dhabihu, na bado katika hali ya kujua ya kuona ya kwamba unapotoa dhabihu unasaidia mapasta, you will be still continue to suffer. Lakini ile siku utakomaa na ujielewe ya kwamba kuna vitu ambazo lazima ukaweze kusheke hizo vitu kwa kupitia dhabihu, Mungu atashuka. Mungu ataonekana katika hiyo hali. Nimekwambia kama ni maombi ingekuwa inajibu kila kitu. Ai, mimi ningekuwa kila na kila kitu.
Nimewahi omba nikiombea gari, ninadai gari, ninadai gari, nilidai gari aje? Mpaka Mungu akaniambia kuna vitu ambazo umewahi wekea nani gari mafuta? Na yeye nikakuta hakuna mtu nimewekea gari mafuta. Aliuliza unataka gari ya nini na wewe hujaiwekea mafuta mtu? Sasa ni lazima uelewe kuna vitu ambazo ndio zingie kwako mpendwa, lazima utajitolea sacrifice. Imagine Mungu namuitisha gari ananiambia umewekea nani mafuta gari? Na nikakuta kweli sina. Ilibidi nitafute mtu mmoja nikaenda nikaweka mafuta kwake. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba there is the sacrifice that touch the heart of God. Kuna dhabihu ambayo inagusa moyo wa Mungu. Na unapogusa moyo wa Mungu lazima mpendwa atafanya kitu. Kuna mahali hapo unaweza ukatolea Mungu dhabihu mpaka Mungu akakuja akasema unataka nikufanyie nini? Ni nini unataka nikufanyie? Unaomba Mungu anakuja hata hujashughulika. Wewe umetoa ukaomba ukaenda zako. Mungu anakuja usiku anakuuliza unataka nini? Na wewe umwambie kenye unataka. Bwana asifiwe sana. Katika Samuel chapter number 1, hii topic ni ndefu siwezi nikaimaliza leo according na muda wangu ambaye ninakuwa hewani. Chapter number 7 verse number 9. First Samuel chapter 7 verse number 9. Kwa hiyo Samueli alichukua mwanakondoo anayenyonya akamtolea Mwenyezi Mungu kama sadaka ya kuteketezwa nzima. Kisha Samueli akamlilia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Israeli, naye akajibu kilio chake. Kwa hivyo Samueli anatoa dhabihu ya mwana kondoo anayenyonya. Kwa hivyo ananyang'anya mama yake mtoto ambaye ananyonya. Number 1, huyu mama atapaki, mama kondoo huyu atapaki kama matiti yake inauma kwa sababu ya maziwa. Kwa hivyo kwanza ni mateso kwa mama. Number 2, anaacha huyu mama hana mtoto. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni cha kuumiza mahali. Are you getting what I'm saying? Ni jambo ambalo aliumiza mahali, sacrifice hii akamtolea Mungu, kisha akamlilia Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli. Naye maandiko yanasema kwamba naye Mungu akasikia kilio chake. Kwa hivyo kuna mahali ambapo mpaka siku hilo utachukua huyu mwana kondoo anayenyonya upelekee Mungu. Upelekee Mungu. Huyo mwana kondoo anayenyonya wako. Umtolee huyo dhabihu. Umtolee Mungu huyo dhabihu. Sijui mwana wa kunyonya kwako ni yupi. Lakini siku hilo utamtolea huyo mwana wa kunyonya, mwana kondoo, atasikia kilio chako. Bali inasema kwamba naye Samueli akamlilia Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli, naye Mungu akasikia kilio chake. Sasa kuna maombi mengine ambayo umekataa kujibiwa kwa sababu ya kwamba haujatoa dhabihu kwa Mungu. Ukiona mpendo unaomba, kuna kitu ambacho unaombea, unaomba na unaona kana kwamba haibadiliki, basi inamaanisha ya kwamba sasa ni wakati wako ufanye kitendo cha kutoa dhabihu. To give the sacrifice that will touch the heart of the Lord. Unaona kuna hali ambayo unapitia, unang'ang'ana, unajaribu kuona kama itatoka, haitoki, basi inakuhitaji ya kwamba ukapate kuamua na kujitolea dhabihu ambazo zinazomgusa Roho wa Mungu. Zinazomgusa Roho wa Mungu. Na dhabihu ambayo inagusa Roho wa Mungu si ya kusukumiwa na sio ya kupembelezwa, ni ya kufanya uamuzi wewe kama Kamau. Ni ya kufanya uamuzi wewe kama John. Ni ya kufanya uamuzi wewe kama Mary. Ni ya kufanya uamuzi wewe kama Nyamboba, na hiyo majina mengine kila mtu anajua jina yake. Wakati unapotoa uamuzi kutoka ndani ya moyo wako ya kwamba nitamtolea Mungu, wacha nimjaribu Mungu kwa hii dhabihu, bado Mungu atafungua njia. Kile ambacho kilikuwa kimekusumbua miaka mingi kitatii, kiondoke, kitatii sauti. Kuna vitu zingine hazifukuzangu na maombi mpaka wakati ambapo utajinyima. Na ndio maana Biblia inasema katika Matthew chapter number 17:21 ya kwamba mambo mengine hayawezekani pasipo kuomba na kufunga. Kufunga ni kujinyima, is a sacrifice. Is a sacrifice. Unaacha kukula, kunywa chai na maamri asubuhi, uache kukula ugali, Mchana, jioni tena uache, the following day tena hivyo, the following day. Sasa ni sacrifice. Umejinyima. Imagine sasa hiyo kwanza unakuta kwamba sasa ndio umejinyima, wengine wanakula nyama na wewe hukuli. Kwanza hiyo wakati kuwe na pesa, si wakati ati hakuna pesa ati ndio umefunga, hakuna kufunga hapo. Hiyo ni ile tu by the way. Like kufunga ni ile kila kitu iko. Unakataa kukula hiyo nyama kwa sababu umekataa kwa sababu ya Mungu. That is the sacrifice. Unajinyima. Unasema sitakula hii chakula, lakini nataka imuone Mungu. Sasa kuna mambo ambayo hayawezi yakatendeka until you realize the power in sacrifice that will touch the heart of God. Kuna dhabihu ambayo inagusa Mungu na kuna dhabihu utatoa na upaki vile ulikuwa. Inategemea hiyo dhabihu. Yesu anasema ya kwamba huyu ametoa zaidi kuliko wale wengine matajiri. Kwa hivyo aliangalia akaona huyu mama ni mjane na ametoa hizi peni mbili, basi amegusa roho wa Mungu kwa sababu alitoa vyote alivyokuwa nazo. Huwezi niambia wewe uko na uwezo wa kutoa kwa akaunti yako 1 million, alafu mtolee Mungu 100,000 useme ati itagusa roho wa Mungu. Haiwezi. Kugusa roho wa Mungu, mpendwa, ni ujikatae. Ujikatae. Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza, "Baba, na tukiacha hayo yote tutapata nini?" Ilibidi akawaambia atakayeacha mama yake, aache baba yake, aache watu wa kwao, aache everything aliyonayo, huyo ndiye atalipwa hapa mara 100 na mbinguni mara 100 uzima wa milele. Lakini leo hii kuna watu bado hawajawahi jikana, hawajawahi kana bado familia zao. Na kukana si kusema siwajui. Ni kusema ya kwamba yani unakuwa committed katika kujinyima. Badala ungeenda hata ukae na mandugu zako, unaacha kukaa na mandugu zako, umejinyima. Badala ungeenda kwa sababu ya kutembea hata labda na mke wako ama na mume wako, unakosa kuenda kutembea naye, umejinyima. That's why Yesu anawaambia ya kwamba atakayeweza kuacha wazazi wake, atakayeacha watu wa jamii yao, na ache vyote alivyo navyo anifuate. Kwa hivyo these people Yesu alitaka kwamba wajikane, kwa njia nyingine kwamba wajitoe kama dhabihu miili zao, ile raha yao waache. Hebu imagine unajikataa, hautaingia Facebook. Kwanza vijana wa leo wa Gen Z, mseme hamtaingia Facebook na hutakuwa na simu ya touch, utakuwa na kasimu kamulika mwizi. That is the sacrifice. It is a sacrifice. Na si ati hiyo simu ati unakaa na unapeana unapaki, you don't have another phone. That is a sacrifice. Kuna siku moja nilitoa simu yangu ikaniuma hiyo simu. Hii, na iliniuma by the way. Unajua hiyo simu ilikuwa imekuja wakati huo. Kuna simu zilikuwa zimekuja touch, alafu zilikuwa na kakalamu. Zilikuwa na kitu hivi kanakaa kakalamu. Alafu hapa side hivi nilikuwa naona ilikuwa inaleta wakati mtu anapiga italeta mwangaza ya red, ya yellow, maridadi maridadi hivyo tu. So hiyo simu nilikuwa naipenda. Sasa siku moja kukawa pastor alikuwa anahubiri pale OTC. Nikasikia kitu ndani yangu, si upeane hii simu. Sasa na hiyo simu ndio niko naye peke yake, sina simu ingine. Nikasikia tu, si upeane hii simu. Sikuwa nabii wakati huo. Na hata sikuwa by the way nimeshika mambo ya Mungu sana, lakini nikasikia ndani yangu peana hii simu maana hauna sadaka ya kutoa. Sikuwa na sadaka. Sasa hiyo nimeenda mkesha. Mimi nilichukua hiyo simu, nikatoa laini, nikaipeleka nikaweka kwa madhabahu. Hiyo pastor akaniita akaniambia, hatukuwa tunasema watu watoe simu, tulikuwa tunasema watu waleta sadaka. Nikamwambia nimeleta hii kama sadaka. Hapo ndipo mimi nilipata kazi Nairobi kwa mbunge mmoja. Alikuwa anaitwa nani huyu mbunge? Alikuwa anaitwa nani huyu wa Mombasa Road? Huyu mwenye alikuwa kwa ODM, yule Muhindi. Sijui jina yake kwa nini imenipotea. Nilikuwa nafanya kazi kwake. Ndio nipate kazi hapo. Iligharimu sacrifice ya simu na nikabaki bila simu.
Hapo ndipo mtu mmoja alisema kwamba anahitaji mtu wa kufanya kazi, na hapo ndipo nilianza kufanya kazi. Na sasa hiyo nilikuwa nimekaa 3 months sikanyangi kazi, sijui kazi iko wapi Nairobi. Sasa kuna vitu ambazo umetafuta katika maisha mpaka mpendwa uelewe ya kwamba the power that sacrifice can when you give the sacrifice that touch the heart of God. Bwana asifiwe sana. Katika Proverbs chapter number 21 verse number 3. Proverbs 21 verse number 3. Proverbs ni Methali 21 mstari wa 3. Kutenda mambo mema na ya haki humpendeza Mungu kuliko dhabihu. Kutenda mambo mema na ya haki humpendeza Mungu kuliko dhabihu. Kwa hivyo dhabihu ambao pia inayemgusa Mungu roho wake, unapotenda mema na haki, unatendea wengine haki. Ukiwa wewe ni church, unatoa hukumu wa haki. Ukiwa wewe ni kiongozi, unatoa hukumu wa haki na unatenda mema. Ukiwa wewe ni mchungaji, unatendea wengine mema, unawatolea hukumu wa haki. Mahali popote ambapo unatawala ama unakuwa kiongozi, unafanya haki, unatendea wengine mema, unawatendea wengine haki. Hiyo ni dhabihu ambaye itagusa roho wa Mungu. Sasa wakati ambapo utarealize uanze kutendea wengine mema, uache kudhulumu watu, uache kunyanyasa watu, uwatendee haki na uwatendee mema. That is the sacrifice that will touch the heart of God. Na hapo ndipo Mungu atajibu maombi yako. I'm talking about the sacrifice that touch the heart of God. Sasa wakati ambapo utakapoelewa ya kwamba uanze kutendea watu wengine mema, anaweza kuwa hana uwezo wa kifedha kukuliko, lakini unamtendea mema. Anaweza kuwa hana uwezo wa kuongea Kizungu kama wewe, lakini umtendee mema na kumtendea haki. That is the sacrifice that will touch the heart of God. Hallelujah. Romans chapter number 12 verse number 1. Romans 12 verse number 1. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Romans 12 verse number 1. Kwa hiyo ndugu zangu, madamu Mungu ni mwenye huruma nyingi, na wasi kwa moyo wote, mtoleeni Mungu miili yenu kama dhabihu iliyo hai, takatifu na yenye kupendeza. Hii ndiyo njia yenu halisi ya kumwabudu. Kumtolea Mungu dhabihu ya mwili wetu. Unatoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai. Dhabihu iliyo hai ni dhabihu ambao umejitunza kwa utakatifu. Mwili wako umeitunza kwa utakatifu. That is the sacrifice. That is the sacrifice that touched the heart of God. Mwili wako unaitoa kama dhabihu kwa kutumikia Mungu. Unatoa, unabeba maspika, unaenda unafanya usafi kanisani, unaosha choo. That is the time nilikuwa naosha choo mahali ambayo ilikuwa ni ya kanisa. So ile choo ilikuwa inafikanga saa zingine na block because ni ile ya sewage. Sasa ilikuwa inafikanga saa zingine na block. So inabidi nitafute waya, na unajua mimi ni pastor. Sasa nitafute waya niingisha hapo ndani nisokote kote nini nini nini, nikimwaga maji mpaka ifunguke. Hiyo harufu yote hiyo, that is a sacrifice. Natumia mwili wangu. Kwa hivyo kuna vitu ambazo itahitaji ujitoe kama mwili wako dhabihu iliyo hai kwa Mungu. Si lazima watu waseme atakuja mpanguze viti, unajitolea wewe mwenyewe uende upanguze viti. Ndio kile kilichofanya nikatolewa prison industrial area. Let me tell you today. Kila Saturday Nilikuwa naosha viti, sio kupanguza viti. Kanisa la Christ Gospel Chapel ile iko Kariobangi ya Julius Wanda Apostle. Nilikuwa naosha hapo. Na siku ambayo niliyokamatwa, nilikamatwa siku ya Friday na Saturday nafaa kwenda kuosha vyombo, viti. Kwanza nakumbuka hiyo wakati Uhuru ndiye alikuwa amefungulia watu siku hiyo Thursday, wale wafungwa wenye wanakuanga vifungo sawa zimekaribia watoke. Walifunguliwa Thursday na mimi nikakamatwa Friday, nikawekwa ndani tena. Sasa wakati ambapo ile dhabihu ambayo nilikuwa najitolea mwili wangu, na unajua nilikuwa nakaa wapi? Kayole Junction. Na mimi naenda mpaka Kariobangi. So hiyo ni fair, naenda na kurudi, na bado nitaenda nifanye usafi. In me na nafikiria hiyo ndio ilinisaidia nikatoka, because nilipata kibali hata prison. Mimi vile watu wanasemanga sijui nateswa, sijui wewe ndio utakuwa unafanyiwa nini. Mimi hizo vitu sikufanyiwa. Hizo sikufanyiwa. Sikufanyiwa hizo vitu. Kwa sababu ya nini? Mungu aliangalia hapa, akaona the sacrifice I give. Akaona ile dhabihu ambayo inayotoa. Kwa hivyo unaweza ukatoa mwili wako kama dhabihu kwa sababu ya kuweza. Yaani unakuta kwamba hata umeshuka nywele ya pesa mingi, utanyeshewa kwa sababu ya kwenda kwa nyumba ya Mungu. Hiyo ni mwili wako umeifanya kwa dhabihu. Unakuta ya kwamba utafunga ukitesa mwili wako. Sasa hiyo mwili wako hiyo ni kusema kwamba umeitoa kama dhabihu. Yaani kuna vitu ambao utachinyima katika mwili wako kwa sababu ya Mungu. That body now ndio Mungu anasema ya kwamba ni dhabihu ambao iliyo hai. Na hiyo ndio ibada ambayo ya kumpendeza Mungu, na hiyo ndio itafanya ya kwamba Mungu ukapate kugusa roho yake. Haleluya. Hiyo ndio inasababisha uguse roho yake. Katika mwili wako unaitoa kama dhabihu. Unaitoa kama dhabihu. Unasema wacha nilale njaa lakini sitainamia mwanaume ili anilipie nyumba. Wacha nilale njaa, wacha nifungiwe nyumba, wacha nikose mavazi. Umejinyima kwa sababu ya Mungu. Hiyo mwili wako ni sacrifice kwa Mungu. Unasema ya kwamba wanaume ni wengi wako na pesa ambao wanaweza kukupatia pesa ushuke nywele yako, lakini unasema wacha nikae na nywele kama ya wazimu, lakini muone Mungu, mwili wangu ubaki kuwa dhabihu iliyo hai. Hiyo ndio inampendeza Mungu. Lakini leo watu wengi wana compromise. Many people they compromise. Anapitia kachangamoto kadogo hivi ana compromise. Anasema ah, si ni siku moja tu nafanya hii dhambi na bora anisaidie. Sasa unasaidiwa, lakini Mungu mumeachana na yeye. Sasa sio sacrifice tena. Sio sacrifice tena. Sio sacrifice tena. Kuna mama mmoja alikaa sana na Mungu na hakuwahi fanya dhambi ya usherati. Akafika mahali kwa rafiki yake, alikuwa msichana tu, akawa rafiki yake. Siku moja akamwambia twende tutembee. Kumbe alikuwa na brother yake alikuwa amechelewa kuoa. Sasa akampeleka kwake, kwa huyo brother yake. Wakafika mahali akamwambia paki hapa kidogo nakuja. Wakamfungia nyumba na hivyo ndivyo aliolewa. Kumbe vile alifanyiwa hivyo. Yes, si makusudio yake. Yes, si kutaka kwake, lakini hapo ndio waliachana na Mungu. Baada ya miaka kadhaa yule mwanaume alikuja akakufa. Hakukaa sana yule mwanaume, akakufa. So akabaki akiwa mjane na akamwacha akiwa na watoto wawili. Imagine Mungu alikataa huyo mama mpaka 20 years. Mungu aongei na yeye na Mungu hayuko na yeye. After 20 years ndio Mungu anakuja kumwambia, mimi nilikuwa nimekuacha kwa sababu ya dhambi uliyofanya ya usherati. Na alirepiwa kwa sababu hii sikutaka, alitaka, lakini Mungu alimwachia hapo kwa sababu mwili wake aliichafua ambao uliyekuwa takatifu, ibada ya kumwabudu Mungu. So you can offer your body as a sacrifice before God. That body will touch the heart of God. So sacrifice si pesa tu vile watu wanafikiria, sio kutoa tu mashamba, sio kutoa tu magari. Sacrifice hata mwili wako ni zaidi ya kutoa gari. Yesu Kristo anatoa mwili wake. Yesu Kristo anatoa mwili wake kama dhabihu iliyo hai. Yesu Kristo. Hello.
Yesu Kristo anatoa mwili wake kama dhabihu. Katika kitabu cha Petro wa kwanza 2:24, yeye mwenyewe alizibeba dhambi zetu katika mwili wake juu ya msalaba, tupate kufa kuhusu dhambi na kuishi kwa ajili ya uadilifu. Kwa majeraha yake nyinyi mmeponywa. Kwa hivyo Yesu Kristo alitoa mwili wake kama dhabihu. Hakuwa na ng'ombe angetoa, hakuwa na shamba angetoa, hakuwa na gari angetoa, lakini alitoa mwili wake kama dhabihu. Na ya Yesu Kristo ni kuuliwa, ni kutoa akufe. Nilikuwa naangalia kama hawa watu wanaitwangwa hawa wanaharakati hawa. Those people, they offer their body as a sacrifice to save Kenya. Imagine watu wanatoa, yani wanatoa miili yao, wafungwe magereza, wateswe, wapigwe matiagas, wafanyiwe sijui nini, ili wao watetee wananchi katika taifa la Kenya. Those people, they give the sacrifice. Miili yao ni sacrifice. Nilikuwa naona kama mwingine anaitwanga anaitwa Kamau, sijui Kamau nani. Huyo mtu anakamatwangwa kila wakati. Akienda, sijai muona akienda maandamano arudi. Mpaka akamatwa alale gerezani. That man is a sacrifice to save Kenya. Is a sacrifice. Kina Mwangi hapa wameteswa aje? Nakumbuka kama siku ile alienda Tanzania, sijui alifanyiwa nini. Yaani kuna watu ambao wametoa miili yao kama dhabihu waokoe watu wengine. Sasa imagine, je, ukitoa hiyo dhabihu ya mwili wako kwa sababu ya kazi ya Mungu? Kuna watu wameamua miili yao haifai, lakini waokoe wengine. Sasa that is a sacrifice. They give the body yao kama dhabihu. Na ndio maana Yesu anasema ya kwamba akatoa dhabihu mwili wake ili sisi tupone. Majeraha yake aliyopigwa tupone sisi. Majeraha yake aliyopigwa tupone sisi. Kwa hivyo Yesu Kristo amejitolea mwili wake dhabihu. Hakuna dhabihu, mpendwa, inayogusa Mungu kama dhabihu ya kujitolea mwili wako. Mwili wako uiweke ukiwa takatifu. Psalms chapter number 66 verse 15. Psalms chapter number 66 verse number 15. The sacrifice you offer before God, hiyo inagusa Mungu? Ningependa ujiulize hiyo swali. Verse number 15 inasema, nitakutolea sadaka za kuteketezwa nono nono, dhabihu za kuteketezwa za kondoo ndume, nitatoa sadaka za ng'ombe na mbuzi. Unasikia vile Daudi hapa anaambia Mungu, nitakutolea sadaka za kuteketezwa na sadaka ambazo ni nono nono. Sadaka yako wewe unatoa ni nono nono ama ni ile konde konde? Maana opposite ya nono ni konde. So Daudi anamwambia kwamba nitakutolea sadaka ya kuteketezwa na sadaka nono nono, na anasema ya kwamba kondoo ndume na ng'ombe na mbuzi. Imagine Daudi anaamua anasema nitakutolea sadaka hizo, ng'ombe iliyonona, mbuzi iliyonona na kondoo iliyonona. Lakini wewe angalia kama dhabihu zako umewahi toa, kama kuna ndume ya mbuzi umetoa, ama kuna ndume ya ng'ombe umetoa, ama kuna ndume ya mbuzi umetoa. Iko. Wewe unajua kile ambacho umemtolea Mungu. Na siku moja nilikuwa naombea mtu mmoja, nikamwambia utoe dhabihu kwa sababu ya hii shida. Kaniambia, "Pastor, mimi nimetoa dhabihu sana." Nikamuuliza, dhabihu ulitoa kubwa kabisa ni ya pesa ngapi? Ama ni nini ulichotoa kama dhabihu? Kaniambia nilitoa 2,000. Kamuuliza, kwa mshahara wako kwa mwezi ulikuwa unapata pesa ngapi? 20,000. Sasa 20,000 na 2,000 inaingiana wapi na dhabihu hapo? Hapo kuna dhabihu, hapa ni sadaka ametoa. Sasa kuna watu wengi mumetoa dhabihu, mkafikiria mumetoa dhabihu, kumbe mlitoa sadaka. Kuna dhabihu, kuna tofauti ya sadaka na dhabihu. Kuna sadaka na kuna dhabihu, kama hujui. Sasa huyu mtu ni sadaka alitoa, akifikiria ni dhabihu alitoa. Mungu anaangalia unapatanga mshahara kiasi gani na unamtolea nini. Ile kitu ambacho unachokitoa na kile ambacho unabaki nacho, Mungu anakiangalia, ndiye anajua hii ni dhabihu ama hii ni sadaka. Sasa kuna watu unakuta kwamba mnalaumu wachungaji, Mnalaumu Mungu na nyinyi wenyewe hamjawahi tolea Mungu dhabihu ambayo inagusa moyo wake, ili Mungu akuje aseme unataka nini nikufanyie siku ya leo. Sasa ndio maana Daudi anasema ya kwamba nitakutolea sadaka ama dhabihu za kuteketezwa ambazo ni sadaka iliyonona, mbuzi, kondoo na pamoja na ng'ombe. Kwa hivyo unapotoa dhabihu, mpendwa, ni vizuri uelewe ya kwamba unahitaji kutolea Mungu dhabihu, dhabihu ambayo iliyonona, dhabihu ambayo inayompendeza Mungu, dhabihu ambayo itakayeguza roho wa Mungu. Hallelujah. Philippians chapter number 4. Philippians chapter number 4 and verse number 18, 19. 18 and 19. Philippians 4, 18, 19. Inasema, basi nimekwisha pokea vitu vyote mlivyopata, tena ni zaidi kuliko nilivyohitaji. Nina kila kitu kwa vile sasa Epafrodito amekwisha niletea zawadi zenu. Zawadi hizi ni kama dhabihu zenye harufu nzuri, sadaka inayokubaliwa na kupendeza Mungu. Huyu mtu anapata sadaka hii. Na anasema ya kwamba hizi sadaka ambazo nimezipata, hizi dhabihu ambazo nimepata, basi ni dhabihu ambazo ni dhabihu za harufu nzuri kwa Bwana, na nimepata kupitia kwa nani? Kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo dhabihu unayoitoa hauwezi ukaitoa ati uende kwa Mungu umwambie Mungu ndio hii. Lazima upitie kwa wachungaji. Hao unasemanga ati ukipeana kwao utawatajirisha. Basi ujue ya kwamba vile umekataa kuwatajirisha, basi hiyo hiyo kulingana na wewe vile unajua, basi ndivyo umekosa na wewe kugusa roho wa Mungu. Lakini siku utasema wacha watajirike, lakini mimi nikuze roho wa Mungu, utagusa roho wa Mungu. Maana kupeana kwa pastor si kusema kwamba ati umetupa. Unless wewe upeana kwa pastor mkora, maana kuna wakora bado kwa Mungu. Lakini kama kweli ni mtumishi wa Bwana na umpee kwa roho ya kunyenyekea na roho ya upendo, that sacrifice will touch the heart of God. Anasema ya kwamba nimevipokea hata ni zaidi ya mahitaji niliyokuwa nahitaji. Ni zaidi ya mahitaji niliyokuwa nahitaji. Kwa hao watu walitoa, wakatoa zaidi. Wakatoa zaidi ya uwezo wao. Walitoa zaidi ya uwezo wao. Na mahali Paulo anasema ya kwamba hawa watu walitoa zaidi ya uwezo wa wawezavyo, lakini walijinyima. Na hapo ndipo hao watu maskini iliwaondokea. Sasa kuna vitu ambao mpendwa, ukaweze kutoka, lazima utakapotoa dhabihu ambayo itagusa roho wa Mungu. Verse number 19 inasema, basi Mungu wangu kwa utajiri wake mkuu kwa njia ya Kristo atawapeni mahitaji yenu yote. Atawapeni mahitaji yenu yote. Atawapeni mahitaji yenu yote. Kadri. Kwa hivyo wakati ambapo hao watu walipotoa dhabihu zaidi ya vile huyu mtumishi wa Bwana alikuwa anahitaji, ndio iligusa roho wa Mungu. Naye mtumishi wa Bwana akamwambia ya kwamba Mungu aliye na utajiri wote basi awapatie mahitaji yenu yote. Nami nakuombea wewe ambao utakayekuwa na masikio na roho ya kuelewa siku ya leo, ya kwamba unapotoa dhabihu ya kumpendeza Mungu, basi naye Mungu akasikia hiyo harufu nzuri na harufu ya kumpendeza, akapate kukujibu na mahitaji yako yote. Akujibu mahitaji yako yote unahitaji. Because Mungu anasikia na anaona na anasikia harufu nzuri ya kupendeza. Wakati ambapo unapotoa dhabihu na harufu nzuri ya kupendeza, hiyo harufu mpendwa inagusa Mungu. Inagusa Mungu. Inagusa Mungu. Haleluya. Kuna wakati mwingine nilikuwa naombea mtoto mmoja na nikakuwa ninasema kwamba wale wanahitaji kuniona wapaki nyuma katika ibada after service. So alikuwa ni mgeni na akawa ni mmoja wa kupaki. Lakini akiwa amekaa kwa kiti, Akasikia sauti inamwambia ya kwamba usitoe dhabihu. Maana alikuwa atoe dhabihu kwa sababu ya kukomboa huyo mtoto wake. Alikuwa haongei. Sasa alikuwa atoe hiyo dhabihu kwa sababu ya kuvunja hiyo madhabahu, maana alikuwa amefungwa na wachawi. Sasa alipokaa pale, mimi sikuwa najua, mimi naendelea tu kuona watu, akakuwa watatu kuonana na mimi. Kaniambia, "Apostle, unajua mimi niko na pesa, ukweli niko nazo. Lakini nilikuwa nasikia ati hii kanisa ni geni, nitoe dhabihu ya kufanya kwa nini? Na wewe ni mgeni kwangu, kanisa ni geni. Sasa nimeambiwa nirudi na hiyo dhabihu. Lakini nikiwa nimekaa hapo nikasikia sauti inaniambia, na hata ukikataa kutoa, si shida iko kwako. Na hata ukikataa kutoa na uenda hapo hivyo ukutana na vijana wa kunyang'anye, itakusaidia na nini? Nikamuuliza, kwa hivyo unasema aje? Kaniambia, mimi nimesikia hiyo swali nikiulizwa itanisaidia na nini? Nipatie bahasha. Nikaita Asha, nikamwambia mpatie bahasha huyo mama. Akampatia bahasha, akaweka dhabihu. Sikumwambia anaweka ngapi, lakini aliweka dhabihu isiyo kidogo, zaidi ya 20,000. Maana alikuwa na pesa. Na alipoweka ile dhabihu ikagusa roho wa Mungu. Mi hata sikujua mimi, because unapopeana dhabihu hiyo ni kazi yako na Mungu, sio ya pastor tena. Vile tu aliwekelea tu hiyo dhabihu kwa madhabahu tu hivi, nduru ilianza hapo. Mapepo ikaanza kulipuka hapo, ikasema vile ilimfanyia mtoto. Mtoto alifungwa akiwa class 4, na sasa hiyo tunaongea habari ya form 2. Haongei. Na kutoka form 4, kutoka class 4 haongei mpaka form 2. Na hapo katika hiyo dhabihu alipogusa roho wa Mungu, huyo mtoto wake alianza kuongea. Leo tunaongea na wewe, amemaliza form 4 na alipita mtihani na anaongea, na alikuwa anapelekwa shule na anaendewa, lakini kutoka wakati huo, baada ya hiyo deliverance, alianza kujipeleka mwenyewe na kujirudisha. Kwa nini? The sacrifice that touch the heart of God. Unapotoa dhabihu, mpendwa, itakayegusa Mungu, basi yeye Mungu atakujibu sawa sawa na mahitaji yako yote. Mombasa tunasema ya kwamba kwa taarifa zako basi, utakapomtolea Mungu atakujaza na uwezo wake. Atakujaza kwa uwezo wake. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri uelewe ya kwamba ujifundishe na kutolea Mungu dhabihu ambayo iliyo hai. Biblia inasema katika Hebrews chapter number 11 verse number 4. Kwa imani na Abeli alimtolea dhabihu ya kumpendeza Mungu. Kwa imani. Kwa hivyo unapokuwa na imani, hauwezi toa dhabihu kwa Mungu kama huna imani. Lazima uwe na imani kwa Mungu. Wale watu ambao unakuta kwamba ni vigumu kwako kutoa dhabihu, ni imani hauna kwa Mungu. Imani kwa Mungu ndio hauna. Lakini ile siku ambayo utakuwa na imani kwa Mungu, utamtolea dhabihu ambayo ya kumpendeza. Maana Abeli alimtolea Mungu kwa imani, kwa sababu aliamini Mungu. Nafikiria Abeli alitoa kwa sababu ya wengine walikuwa wanatoa. Abeli alitoa kila alifikiria kutoa. Dhabihu, by the way, let me tell you my brother and my sister. Dhabihu unatoa ni kuamua, utaamua kutoka ndani yako. Na dhabihu mtu utafuta. Dhabihu haikutafuti. Dhabihu huwezi kutafuta kwambie ndio niko hapa, kuja unitoe. Dhabihu ni wewe utafute. Mungu anamwambia aje in the book of Genesis chapter number 22 Abraham. Genesis chapter 22. Mungu anamwambia aje Abraham, huyu mtoto wako ndio nataka. Na ukumbuke huyu mtoto Isaka baba yake ameongojea for 24 good years, na Mungu ndio huyu anakuja. Leo inafikiria kama ni wengine watu wangekuja kwa pastor. Pastor, hebu niombee tena, kuna pepo inaniongeresha. Hiyo pepo ishindwe, shindwe. Ungekemea mpaka mapepo yenye hakuna. Abraham anaenda na Mungu anamwambia nataka huyu mtoto. Abraham akaangalia mtoto, Mungu. Nani aliyenipatia mtoto? Ni Mungu. Huyu mtoto atanipatia Mungu? Hana Mungu. Kwa hivyo ni mimi na Mungu. Akasema mtoto, mimi Nilikuwa nafikiria juzi nikitembea tu njiani hivi. Tulikuwa na maesani. Sasa akawa ameniuliza swali. Sasa nikajiuliza, na kama haya ndiyo maswali huyu mtoto anauliza. Na huyu mtoto Isaka, haya ndiyo maswali alikuwa anauliza baba yake. Na baba yake si alikuwa na roho kubwa kujibu hiyo maswali yote. Yaani unatembea na mtoto njiani anakuuliza. Tulikuwa tunatembea na yeye ananiuliza, na tunaenda wapi? Nikamwambia tunaenda mahali fulani. Ah, huko chini kabisa, huko mbali. Nikamwambia ni huko. Tunaenda kufanya nini? Hiyo ni maswali ananiuliza. Na hakuna kitu amepepa. Sasa huyu wa Abrahamu Isaka, imagine wanatembea na baba yake, wako na kuni, wako na kisu, na anatembea na baba yake njiani. Akaanza kuuliza baba yake, baba, tunaenda kutolea Mungu sadaka. Sijui naye alijulia wapi, maana hapo ndiyo naanzia story. Tunaenda kutoa sadaka? Eh. Na hiyo sadaka iko wapi? Sasa Abraham hawezi mwambia ndio wewe sadaka. Inabidi mzee ajikauze hapo. Kamwambia Mungu si huko mbele atajitolea mwenyewe. Na yeye mtoto maana ajisikanishi, kamwambia sawa twende. Sasa mtoto ako hapo wanasaidia na baba yake kutembea njiani. Wakafika mahali Abraham akaona, hawa watu tukiendelea kuenda na hawa wafanyikazi, hawa watanisuilia kugusa roho wa Mungu. Maana wataona nikichinja mtoto wapige nduru watu wakuje wasaidie mtoto. Kwa hivyo hawa wafanyikazi wapaki hapa kwa njia. Akafika mahali akawaambia nyinyi pakeni hapa na punda. Wakapaki hapo, akapanda na mlima na mtoto. Akapanda, akapanda mpaka mlimani. Alipofika mlimani akajenga madhabahu number 1, because huwezi toa dhabihu kama huna madhabahu. Lazima utoe madhabahu kwanza ndio utoe dhabihu. Lazima ukuwe na kuhani ambao unatoa dhabihu kwake. Huwezi toa tu dhabihu kwa hewa. Lazima ukuwe na mahali ambapo unatoa hiyo dhabihu. Sasa Abraham wakati hapo alipojenga madhabahu, akajenga akamaliza madhabahu, akasema kijana kuja hapa. Lala hapa juu. Sijui kama alimfunga hapo, sijui maana Biblia haijaandika. Lakini kwa mawazo yangu nafikiria ni ndiye amchinje. Unajua hata kuku tukitaka kuchinja lazima kwanza tushike mapawa na tushike miguu. Kwa hivyo nafikiria na yeye ilibidi kwanza afungwe mikono na afungwe miguu kwa uwezo, kwa kufikiria kwangu. Si ati imeandikwa, lakini nafikiria hivyo. Sasa alipofika anataka kumchinja, maandiko yanasema kwamba akainua kisu yake juu ili akamtoe mtoto Isaka dhabihu. Na maandiko yanasema aje? Hapo ndipo Mungu akamwambia, we angalia nyuma yako. Ni nini hiyo unaona? Akamwambia kuna mwana kondoo. Akamwambia basi wachana na kijana, nimeona imani yako. Nimeona imani yako. Basi chukua hiyo kondoo nitolee kwa niaba ya mtoto. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba dhabihu ni kitu mtu utaamua na utafute wewe mwenyewe. Utafute mwenyewe uende kutolea Mungu. Na wakati hapo utakapoenda kutolea Mungu, Mungu atasikia ile harufu nzuri. Anasikia ile dhabihu ambayo umemtolea nono. Hiyo dhabihu ambayo imegusa moyo wake. Hapo ndipo atakusikia maombi yako. Sasa anamwambia Abraham, nimesikia. Wachana na mtoto. Maana nimeona ile dhabihu ambayo umeamua. Aliamua kutoa mtoto, si eti alikuwa anamtishia, alikuwa achinje mtoto. Leo hii wacha pastor akwambie Mungu ananiambia unipatie huyo mtoto mkubwa. Hey, devil worshiper, ushindwe, ushindwe, ushindwe. Utaama kanisa hiyo siku hiyo. Utaama hiyo siku kanisa hiyo na kwenda kanisa ingine. Na hiyo ndio shida ya kuwa na makanisa mingi. Maana watu hata hawawezi wakasikia Mungu. Because anajua hapa nitafanya ujinga, nitaenda hapo kwa hiyo kanisa ingine. Nitafanya hapa dhambi, nitahamia kwa ile kanisa ingine. Yule pastor atanipokea na ataniambia toto rara rara bae. Ananiambia hizo nyimbo. Lakini Abraham hapa ako tayari kuchinja katoto. Mungu anamwambia we nimekuona. Unatii. Leo hii ni nini ambacho Mungu anaweza kuambia umtolee wewe utii? Utaanza kukemea pepo na pepo yenye hakuna, na ni Mungu anaongea. Pepo ushindwe, kuanzia leo usinenee, nafunga hiyo masikio. Unarani na Mungu mwenyewe ndiye ananena. Na Mungu anajiuliza, huyu sasa ananifunga masikio na mimi ndio nimempatia hii masikio. Anakusanga. Sacrifice that touch the heart of God. Na hizo ndizo tumekosa hata katika makanisa. Na ndio unakuta kwamba makanisa zimejaa katika umaskini. Tumejaa katika umaskini. Sasa tukiwa Wakenya tunataka tu kutegemea wazungu. Hii unaomba kama sisi mapastors, Baba kwa jina la Yesu nifungulie mzungu. Na hapa Kenya kuna pesa. Mzungu alete pesa. Na Kenya watu wako na pesa hata kuliko wazungu. Lakini kwa nini hiyo tunaombanga hiyo maombi? Kwa sababu ya kwamba we don't know the power that sacrifice carry which that can touch the heart of God.
Ukigusa roho wa Mungu ataamrisha hata wa China wakuletee pesa, wacha wazungu. Ataamrisha mpaka wa Saudi Arabia wenye hawataki Mungu wakuletee pesa. Ukigusa roho wa Mungu. Kuna siku moja niliombea mama mmoja. Nilikuwa namwombea Mungu amfungulie biashara. Na Mungu akamfungulia njia, mtu mmoja akamletea 70,000. Nakwambia huyu mama alimkemea aje? Mimi sitaki kufa ukimwi. Unaniletea pesa ya nini? Wewe unataka nikufe niache watoto? Na ameletewa, Mungu ametumana aletewe dhabihu. Hata huyu mwanaume hakuwa anamtaka. Yeye kila alikuwa amemletea ni 70,000. Akamwambia nimesikia tu nikubariki na hii pesa. Badala mimi nafikiri si angeleta kwanza tukemee hiyo pepo basi tukiwa tunaendelea na safari. Sasa yeye anaanza hapa njiani. Ati ni kama unataka kutoa mimi kafara. Hii pesa yote ni ya nini? Na amjui. Yo ukiletewa dhabihu tukiomba hapa, wacha kisirani mingi. Leta kwanza tukule na Mungu. Hii mambo ingine ya kusema ati pepo iko hapo, pesa iko angi na pepo. Na kama ingekuwa na pepo tumeshika basi pepo mingi sana. Amen. Alipoteza hiyo bahati hivyo. Alipoteza bahati hivyo. Alipoteza hivyo. Maana hata hiyo mwenye alikuwa anampatia pesa alikuwa ni mtu ako na mke wake. Kwa hivyo hakuna kitu kingine alikuwa behind. Ni mtu alikuwa ameokoka lakini alisikia ndani yake kulingana vile anamuona anapitia na watoto, maana alikuwa ameachwa kwa ndoa, basi wacha amsaidie, lakini yeye alianza kukemea pepo. Sasa kuna watu wengi mko hivyo. Mungu anatumana kwenu mnakemea pepo kwa sababu yani you don't know the sacrifice that touch the heart of God. Kama hujui utajuaje watu wengine wakileta dhabihu kwako? Huwezi jua. Huwezi jua. Sasa lazima uelewe ya kwamba kuna dhabihu ambayo sitakayegusa roho wa Mungu. Sio kila dhabihu inagusanga roho wa Mungu. Kuna dhabihu ambayo inagusa roho wa Mungu. Kwa nini wale watu ambao wanajiunga kwa devil worshippers ama kwa ufalme wa giza, kwa nini wanatoanga watoto wao? Ni dhabihu ambayo inagusa mioyo yao. Hawezi kutoa yule mtu wanachukia katika familia. Wanatoa yule mtu ambaye wanayempenda. Hawatatoa pesa, hawatatoa mashamba, wanatoa watu walio na connected na damu. Hiyo ndio dhabihu ambayo itagusa mioyo yao. Kwa hivyo mapepo yanajua dhabihu ambayo zinagusa Mungu, lakini wale ambao walio kwa Mungu hawajui dhabihu ambayo zinagusa Mungu. Hawajui. Na ndio maana wale watu ambao wanajiunga katika ufalme wa giza ni vigumu kutoka huko. Wakiingia wameingia, hawatokangi. Na wakitoka watauliwa. Na ndio maana wanaambiwa ukitoa siri tutakuua. Nenda katika Maximum Grace TV on YouTube. Uangalie clip iko hapo, nilikuwa nakomboa mama mmoja alikuwa katika devil worship. Na alikuwa ametumika for 4 years katika devil worship. Ametoa kafara mpaka anataka kutoa baba yake. Baba yake. Sasa hiyo ameambiwa kwanza atoe hata bwana yake amkate sehemu yake ya siri, na anaambiwa usiku. Ni vile bwana yake naye alikuja kanisani angekatwa. Hii dunia iko na mambo mingi sana. Ameambiwa ukate na utuletee, na ni bwana yake. Na usiku huo ameambiwa baada ya hiyo basi huyu mtoto wako uko naye huyu, maana alikuwa na mtoto mmoja, unitolee dhabihu. Nenda kwa YouTube utapata hiyo clip hapo. Hiyo clip utaipata hapo, sikwambii story. Nenda hapo, ninamuochi hapo. Nimekaa hapo ninamuochi. Vile alikuwa amepewa kazi zake. So wale watu wako tayari kutoa anything so long as wameitishwa. Lakini watu wa Mungu tumefeli. Wakati tunaambiwa tutoe, tunaanza kukemea pepo. Pastor siku hizi ni mkora. Hey, siku hizi ni kama anajifanya Mungu amemuongelesha, na Mungu ameongea. Labda hata ataacha kuongelesha pastor akuongelesha wewe, lakini bado utakemea hiyo pepo ya kukwambia utoe. Na kumbe hiyo ulikuwa utoe ndio ilikuwa iguze roho wa Mungu. Leo hii Mungu si akuje tu aniambie, mwanangu, nitolee hiki. Lakini asiniitishe mtoto na mke. Anyway, unajua hii akiniitisha sasa nikitoa sasa watu watasema mimi ni devil. Sasa aniitishe kitu kingine tu, chochote tu anasikia tu, aniambie tu nimpe. Hata kama ataniambia nimpe hii simu yangu, sijui nini ataniitisha, bora tu aniitishe. Ananiambia hii ukitoa hii utagusa moyo wangu. Actually I have to do it. Natamani kitu ambacho inaweza nikagusa roho wa Mungu. Anitoe katika anga ya watu wetu vile walimaliza. Watu wetu hawakumaliza na baraka. Wengi walimaliza na umaskini. Wengi walimaliza na umaskini kwetu. Mimi sijui kwenu.
Sasa siwezi taka na mimi nimalize katika hiyo umaskini. Nikuwe miaka 50, 60, nifike 70, miaka 90, miaka 100, nikufe nikiwa maskini kama umbwa. Ai, mimi sitaki hiyo mambo. Mimi nataka kukufa nikiwa ninarara. Watu wachinje mang'ombe wakule washibe. Eh? Watu washerekee, si kulia hapo ati nimeacha mashida. Uh-uh. Wengine wanalianga matanga si eti wanalia kwa sababu ya watu wale walipenda sana. Ni yale mashida wameacha. Wanalia juu ya ile mashida wameacha. Wameacha watu wakiwa kwa madeni. Wanalia ni kwa sababu wale watu wamebaki wakiwa wako hata hawana hata kashamba. Wengine wameacha hata kwa maploti hawana kwao. Sasa itabidi walie, si kulia ati kwa sababu walipenda yule mtu. Ni mashida ile ameacha nyuma. Sasa hiyo mimi siwezi taka. Kwa hivyo mpendo, ni vizuri unauliza Mungu, ni nini Mungu unataka nikufanyie ili niguse moyo wako? Mungu ataongea. Hatumana hata nabii akuja akuongeleshe kama wewe akuongeleshe. Hatumana hata nabii, Mungu utumane nabii akuja aniambie ama uniongeleshe. Niambie kile nahitaji nikakutolea. Mimi hiyo ndio ombi langu. Mimi sijui ombi lako wewe. But I need something about ninaweza nikagusa roho wa Mungu. Kile ambacho ninaweza nikafanya nikaguze roho wa Mungu. Mungu akasikie harufu nzuri, ashuke akaweze kunibariki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katika kitabu cha tunapoenda kumalizia because of time. Second Samuel chapter number 24 verse 24 and number 25. Second Samuel chapter number 24 verse number 24 to number 25. Lakini mfalme akamwambia Arauna, "La, wewe hautanipa chochote, mimi nitavinunua kwako kwa thamana yake. Sitamtolea Mwenyezi Mungu sadaka za kuteketezwa ambazo hazijanigharimu kitu." Hivyo mfalme Daudi alivinunua uwanja wa kuburia na fahari wa fedha shekeli 50. Kisha Daudi akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu hapo mahali hapo na kutoa sadaka za kuteketezwa na za amani. Basi Mwenyezi Mungu akayakubali maombi kwa ajili ya nchi, na ile tauni ilivyokumba Waisraeli ikakoma. Waisraeli iliyokuwa imewakumba. Hao watu walikuwa wamekumbwa na tauni. Lakini wao Daudi alinunua uwanja shekeli 50 na akapata kuzitoa na akachenga madhabahu na akamtolea Mungu dhabihu katika ile madhabahu alichochenga. Ndipo Mungu akasikia maombi yao na akaacha kuua wana wa Israeli. Sasa kama leo hii unakuta katika taifa la Kenya, unaona unasikia kuna maombi ya taifa. Na hii maombi ya taifa mimi hata sijui mapasta wanaendanga hapo wanafanyanga kazi gani. Sijaiona katika hiyo maombi ya taifa wakiwaambia kama viongozi wale wameenda hapo watoe dhabihu. Mimi naonanga wakikula machakula kwa meza zimejaa, kila mtu ako na meza yake. Hiyo ndio ninaona wakifanya, sijaiona wakiomba mpaka walale chini. Hiyo maombi ya taifa tu ya Kenya hii. Mimi naonanga vitu zingine Kenya mpaka nasikianga huruma. Mati ni maombi ya Kenya. Katika hiyo maombi ya Kenya unasikia mtu kiongozi amesimama hapo, ameanza kutusi wa opposition. Mwingine amesimama hapo, ameanza kunena vibaya kwa ule mwingine. Sasa unashindwa ni kuomba, ni chukua la kutusi wengine, ni chukua la kukula, hata uelewi. Lakini Daudi anatoa dhabihu ambaye inagusa roho wa Mungu, na ile ilikuwa inapiga hawa watu wa Israeli tauni inakoma. Sasa leo viongozi wetu tuko nao hii, mnapoenda katika prayer day, ati kila mwaka mko na prayer day. Basi baada ya hiyo mnapoomba mnafanyanga nini? Mnatoanga dhabihu? Kuna dhabihu mnatoa? Na kama mnatoa mnaitoleanga wapi? Ni nini mnatoa? Mimi nasikianga siasa bado ndio mnafanya. Lakini dhabihu ambayo itagusa roho wa Mungu ni dhabihu ambayo ya kumpendeza. Huwezi simama hapo utusi mtu alafu ni dhabihu. Hiyo si dhabihu, hata Mungu ataikataa hapo. Ndakuja kufundisha wakati mwingine dhabihu Mungu anaikataa. Kuna dhabihu ambayo watu wanaweza toa na Mungu asikatae.
Na watu wametoa kabisa, lakini Mungu anakataa, anasema hii dhabihu siitaki. Siitaki, nitafundisha hapo siku nyingine Mungu akinijalia. Sasa lazima utuelewe ya kwamba Daudi anasema kwamba sitamtolea Mungu dhabihu isiyo nigharimu kitu. Kwa hivyo lazima uangalie dhabihu unayomtolea inakugharimu nini? Inakugharimu nini ili ndiposa ukapate kumtolea Mungu wako hiyo dhabihu. Huwezi ukamtolea dhabihu isiyo kugharimu. Unapomtolea dhabihu ya kukugharimu, hapo ndipo Mungu atashuka, hapo ndipo Mungu atakuja, hapo ndipo Mungu atasimamisha kile ambacho kilikuwa kinakuumiza. Hapo ndipo Mungu atakuja, atakusaidia kutoka kwa ile hali ambayo ulikuwa unapitia. Bwana akubariki sana. Na kuomba na wewe uko hapo nyumbani hujaokoka. Ungependa kuokoka siku ya leo. Basi rudia maombi ya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimetambua kuwa mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu, nimethubu dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, kuanzia leo naomba msamaha wa dhambi, unionee huruma, njoo ndani yangu Bwana, na ufanye makao ndani yangu. Bwana Yesu, kuanzia leo nimekataa shetani na kazi zake, unifanye mwanao nikakutumikie. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amina. Basi umerudia maombi ya nyuma yangu, umeokoka na Yesu akubariki na akutende mema. Tafuta kanisa iliyo karibu nawe inayetumikia Mungu kwa roho na ukweli, basi ukapata kushiriki hapo. Na unapofika hapo kwa huyu mchungaji, mwambie kwamba uliombewa na Apostle Daniel GM. Na ukipenda basi kufika mahali ambapo tulipo, basi namba ni 07 1735 85 79 ama 074610 61 63. Utakapopiga hiyo namba nitakupa mwelekeo na Bwana atakubariki. Nataka kuomba na wewe uko hapo, kuna hitaji la ambao ungependa Mungu akufanyie. Umesikia katika hali ya kwamba unahitaji hata wewe ukamtolea Mungu dhabihu itakayogusa moyo wake. Na kuna hali ambayo unahitaji Mungu basi akapata kukutoa, ama kuna jambo ambalo ungependa Mungu akutimizie. Nyosha mikono yako ukielekeza kwa screen tunapoomba, na ninaamini ya kwamba Mungu ataachilia muujiza kwako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu unaweza na hakuna aliye kama wewe. Na kuinua ni kwa sababu Bwana ya neno hili la siku ya leo, kuna mtu ambaye amesikia neno lako kuhusu Bwana dhabihu ambaye inagusa moyo wako, na anahisi ndani yake Bwana anaweza akakutolea dhabihu hiyo ili Bwana ikaguse moyo wako. Naomba Bwana neema na kibali, anapokutolea akubariki, na Bwana dhabihu yake ikakubariki mbele zako. Naomba mfalme wa falme ukawafungue kutoka kwa kila vifungo, ukawafungue kutoka kwa kila hali yote ya mateso na kila tauni yote kinyume na maisha yao. Kila tauni ambayo inayopiga ndoa zao, inapiga watoto wao, inapiga Bwana maisha yao, hiyo tauni ikapata kufika mwisho katika jina la Yesu. Bwana umetukuka na hata umeinuliwa. Nabariki wapendwa hawa wote waliopata neno lako na watakaye kuja kulipata katika taifa la Kenya na hata wote walio nje ya Kenya. Bwana wabariki na Bwana ukawafungue kutoka kwa kila vifungo. Katika jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Sema amina, amina, amina. Basi Bwana awabariki. Ukitaka kunifikia nifikie kwa hizo namba ambazo nimesha kwisha kuwapatia hapo. Haswa wale wako Kenya, basi munifikie kwa hii namba ya 074610 61 63. Tukapate kuomba na wewe, tukapate kushauriana na wewe. Na naamini ya kwamba Mungu atakuhudumia na atakujalia kibali na neema, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Basi jina langu ni Apostle Daniel GM, na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Na zaidi ya yote nashukuru Mungu na neema ya Mungu haitoshe. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki na ibada hizi, wale wa upande ule wa pili kwa studio, Bwana awabariki sana na watende mambo makubwa kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tumekuwa hewani kwa njia nzuri. Bwana awabariki.
Na Bwana awatende mema. Na zaidi ya yote Bwana awainue kila mmoja wetu, kila mmoja mahali popote ulipo, Bwana awe pamoja na wewe. Tukutane wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na uzidi kubarikiwa. Ukipenda kutoa sadaka yako, basi tumia hiyo namba na Mungu akubariki. Ukipenda kutoa dhabihu yako, tumia the same same number na Bwana akubariki na akutende mema. Wale mko nje, tumia hiyo WhatsApp number +254 0717 35 85 79. Bwana awabariki na muwe na wakati mzuri. Neema ya Mungu ipate kuwa pamoja nanyi. So long, so long.